Studio tupo mmoja ya wachambuzi wa mpira ambapo tunakwenda kuangalia matukio makubwa mawili ambayo yaliweza kufanyika. Kwanza, kufungwa kwa IHEFU, kipi ambacho kilisababisha mpaka IHEFU wafungwe ama uzito wa mechi nzima ilikuwaje? Na pili ama kubwa zaidi ni goli ambalo Fiston Kalala Mayele alikuwa ameweza kulisababisha ama aliweza kufungwa. Je, goli halali ama goli si halali? E bwana, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Okay.
Mtazamo wako juu ya mechi ambayo imefanyika jana, wewe kwanza umeiona mechi ya design gani?
Mechi ilikuwa nzuri na kila timu ilikuwa inahitaji kupata ushindi na kumuonyesha mpinzani wake the way alivyo vizuri katika kikosi chake. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu na mechi ilikuwa tough sana. Yeah.
Watu wengi walizamilia kwamba kwa sababu Yanga waliita ule ni usiku wa kisasi, pangekuwa na magoli mengi sana. Watu walisema goli 7, goli 8. Kufikia hata msemaji wa klabu ya Yanga alisema kwamba yeye ataanza kushangilia baada ya Yanga kushinda goli 7. Goli la 7 ndo ataanza kushangilia. Ugumu huu kwa kauli hile na mechi jinsi ilivyokuwa, unahisi kitu gani ambacho kilisababisha iwe vile?
Ni kweli kwa sababu Yanga walijipanga sana kuweza kuscore goli nyingi katika ile mechi, kwani wakiwa na kumbukumbu ya kufungwa na IHEFU, na baada ya kufungwa, kama unavyojua mpira wa Bongo maneno yanakuwa mengi sana kwamba mmejaribu kutunza unbeaten yenu, mmejaribu kulinda hiyo unbeaten yenu, lakini mwisho wa siku mmeweza kufungwa na mmefungwa na timu ndogo kabisa. Kwa hiyo ni aibu. Kwa hiyo wao walikuwa na maswali kujiuliza kwamba hawa wametufunga vipi, umeona kule kwao. Kwa hiyo akija hapa kwetu basi lazima na sisi tuweze kulipiza kisasi ili wao wasijione bora kuliko sisi. Na wao ukishajiandaa katika mentality hiyo kwamba na yule mwenzako naye anajiandaa kwa sababu anajua kabisa kwamba wewe unapokuja unakuja ukiwa na full squad, kwamba unajua kabisa unakuja kwamba anakuja kutafuta matokeo. Kwa hiyo IHEFU wao walikuwa wameshajiandaa na mentality hiyo kuibeba na kuweza kuimudu, na kweli waliweza kuimudu kwa sababu Yanga alikuja kwa kasi, kaja kwamba anataka kutafuta matokeo ya goli nyingi, na IHEFU nao wamejipanga katika kuweza kuovercome ile mentality ya Yanga. Yeah.
Mechi ya kwanza Yanga aliweza kufungwa goli 2-1 na mechi ya pili Yanga imeweza kushinda goli 1-0, kwa maana kwamba Yanga anapata ugumu mkubwa sana kumfunga IHEFU. Kwa maana hii tunaweza tukasema kwamba kwa sasa mpinzani mwingine tukitoa Simba na Yanga, mpinzani mwingine wa Yanga ni IHEFU.
Hapana, hapana. Unajua mimi kinachonishangaza ni kitu kimoja kwamba IHEFU ana kikosi kizuri, afu ana kikosi kikubwa kina Wakongo wengi. Lakini cha kushangaza unakuta tayari anaburuza mkia. Yaani hiyo inanishangaza kabisa yani. Na ukiona unavyoona hivi msimu huu yani IHEFU amewasumbua Yanga kwa sababu kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji wa Yanga wapo IHEFU. Wamecheza Yanga kwa muda mrefu na wanaijua Yanga, wanajua physical ya Yanga wanacheza vipi na kila kitu. Wako IHEFU. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba IHEFU anakuwa yani Yanga anapata matokeo finyu sana kukutana na IHEFU kwa siku za hivi karibuni, hususan msimu huu. Kwa sababu msimu uliopita ule alishuka daraja na ule msimu uliopanda hakuwa na makali hayo. Na msimu huu bado hali ni dhaifu, hali tia maji tia maji. Kwa hiyo yani hiyo naweza kusema kwamba sababu ni kubwa ni kwamba kuna wachezaji ambao wamecheza sana pale Yanga kwa muda mrefu, alafu wanaijua vizuri Yanga the way ambavyo wanachezesha mechi zao. Kwa hiyo wako huku IHEFU. Kwa hiyo lazima itakuwa kuna ugumu kuweza kupata matokeo pale. Yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja IHEFU ikikutana na Yanga inakuwa ni ngumu kuweza kumfunga Yanga, ama inakuwa ni ngumu Yanga kumfunga IHEFU.
Kama itaendelea kuwa IHEFU hii hii hata kwa misimu ijayo na ikaongezeka kwa IHEFU za sasa hivi ilipo, basi Yanga atapata tabu sana kupata matokeo kwa IHEFU.
Lakini
Yeah.
Goli la Fiston Kalala Mayele kwako unalitathmini vipi? Ile ni goli halali ama
Lile ni goli halali kwa sababu ukiangalia movement ya kipa, kipa alikuwa anacheza na mpira sana, na mpira unapoweka chini kwamba tayari umesharuhusu mpira uchezwe. Kwa hiyo mchezaji ana haki ya kuja kucheza ule mpira, ni wewe tu makini wako kuweza kumwini yeye. Kwa hiyo umekuta kakuta kwamba Mayele alikuwa faster sana na alikuwa sharp kuweza kwenda kuwini ule mpira kabla hajaenda kuwini ule mpira na Mayele kuweza kuscore goli. Ya kwa pale ni uzembe wa golikipa kukosa umakini. Lakini timu imecheza vizuri. Yeah.
Kuna baadhi ya comment ilikuwa nasema kwamba Mayele goli lake linatakiwa washtakiwe, ina maana kwamba TFF waingilie kati, ikibidi wao IHEFU waende wakashtaki pale. Hakuna shaka yoyote kwenye ile goli.
Hamna shaka yoyote kwenye ile goli kwa sababu ule ni kukosa umakini, I mean uzembe wa golikipa, kwa sababu wewe unapocheza mpira tayari unaona kabisa kwamba mechi imekuwa na pressure kubwa, kwamba watu wanakuja wanaleta mashambulizi sana.
Kwa hiyo lazima uwe makini, uweze kucheza mpira unaokuchezea kitotototo tu. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo the way unavyoweka chini unaruhusu mpira uchezwe. Ushanielewa vizuri? Tayari kwa hiyo unavyoruhusu mpira uchezwe utaenda na score. Ukiangalia magoli ya Benzema muda mwingine ni kama hivyo. Kipa anatishia kuweka mpira chini, Benzema anawinda na uwinda na uwinda kianza wana naniliu.
Ujio wa Musonda kwenye klabu ya Yanga unahisi amekuja sehemu sahihi?
Musonda amekuja sehemu kusema kwamba amekuja sehemu mbaya au sehemu sahihi, kwa sababu yule ni mchezaji na pia ni mfanyakazi, ni mwajiriwa. Kwa hiyo ile ni kazi, huwezi kusema kwamba amekosea kuja pale. La hasha, au amepatia kuja pale. Sababu unaweza kusema amepatia akaja akakosea au amekosea kwenda pale, lakini tumwangalie kwa sababu ndio kwanza tumeona mechi ya kwanza na ameperform kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo bado tumwangalie the way ambavyo anaweza kuperform. Kama ataweza kuperform kama alipotoka, basi itakuwa ameiweza ligi ya Bongo. Yeah.
Lakini kwa sajili ambazo klabu ya Yanga wameweza kuifanya, kuchukulia mtu kama Musonda, mtu kama Mamadu pale, tunaweza tukasema kwamba kwa kikosi cha Yanga kwa sasa hivi baada ya kumtoa Yakuba na Makambo kwenye michuano ya kimataifa, michuano ya CAF ambapo mapema mwezi ujao inakwenda kuanza, unahisi Yanga unaiona wapi binafsi?
Yanga sio timu zoefu katika nini? Katika michuano ya kimataifa. Yanga sio timu zoefu kulinganisha na timu zingine. Bado wanaitaka ile experience. Sawa. Kwa hiyo wanavyojipanga hivi na kikosi chao inawajengea kwamba tutaweza kufika mbali. Shanaelewa vizuri. Na zile timu wanazokutana nazo wanajua kabisa kwamba Yanga wana kikosi kizuri, hawajabomoa kikosi bali na pia wameongeza watu ambao ni watu wa kazi. Kwa hiyo Yanga tuombe Mungu, umeona, inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe salama. Michuano ianze tukiwa tuko hai salama kabisa kiafya. Tuombe iweze kufika mbali kwa sababu ukifika wao mbali ndio ligi yetu naona napata mafanikio. Yeah.
Tumalize na hii kuondoka kwa Yacouba Son na kuja kwa Metacha Mnata kwenye klabu ya Yanga. Imekaje hii? Ni halali kweli ama ndo vile kwamba karata patapotea imeweza kuchezwa pale?
Wasichokijua mashabiki ni kwamba Metacha, kurudi kwa Metacha ni kuja kuwa mbadala wa Djigui Diarra. Kwa sababu Msheli ameumia na Johora bado hajaaminika na Yanga kwamba kuweza labda kumpa mechi kudaka full dakika 90 bado hajaaminika, and that's why wameamua kumrudisha Metacha. Na Metacha amerudishwa si mbaya, sawa, kwa sababu alikosea ndio, lakini akaomba msamaha. Akaomba msamaha akaisha, Yanga akampa mkono wake wa heri, ameenda na amerudi pale, ni kama nyumbani, unajua, amerudi pia amempokea hivyo. Kwa hiyo ile afu ni pia ni sehemu ya kazi. Maneno lazima yawepo, chokochoko, fitina na nini lazima yawepo. Kwa hiyo kikubwa ni kuvumilia basi na kuweza kufanya lililokupeleka.
Mudathiri Yahya basi, moja ya ingizo mapya kwenye klabu ya Yanga. Jana tumeweza kuona kwamba amepiga mpira mwingi sana. Kuna baadhi ya comment wanasema kwamba kwa sasa kilio cha Feisal ama kwa sasa pengo la Feisal limezibwa. Kwako imekaaje? Kuwepo kwa Mudathiri anaweza kaziba nafasi ya Feisal Salum?
Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu Feisal kama Feisal ile ni package ya peke yake. Afu iko full package. Ushaelewa vizuri? Na ile kwamba ana maamuzi yake binafsi kichwani mwake. Anapoona either way mechi ngumu na nini, anakuwa na maamuzi yake binafsi, anaamua mechi. Ukiangalia mechi muhimu sana za Yanga wao kupata ushindi ambazo wao Yanga walikuwa wanaelekea jahazi kuzama, aliziamua Fei. Unaona vizuri? Ni ile ni full package, ana vitu vyake fulani hivi. Sawa, ambazo akifanya uwanjani wewe mwenyewe unampenda. Kwa hiyo pengo lake bado lipo. Huwezi kusema kwa sababu eti mechi moja tu mtu kaperform vizuri na nini, unaweza kusema kwamba eti pengo lake limezibika. Litakuja kuonekana lakini sio siku za hivi karibuni. Watu watakuwa wanaimba kwamba pale ingekuwa Fei pale, pale ingekuwa Fei pale. Hivyo. Kwa pengo bado lipo, huwezi kusema pengo halipo, pengo bado lipo sana.
Yes, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, ulikuwa ni uchambuzi kutoka studio kwetu kuhusiana na mechi ya jana, mechi ya klabu ya Yanga dhidi ya IHEFU. Matokeo yalikuwa ni goli 1-0, kwa maana kwamba Yanga aliweza kupata goli moja, goli pekee ambalo liliweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele. Mchambuzi ameweza kuzungumza kwake kuhusiana na uhalali wa goli lile, akajaribu kugusia na uwepo wa Mudathiri Yahaya kwamba anajaribu kuziba pengo la Feisal. Yeye amesema hapana. Ila na wewe una nafasi ambayo unaweza kwa comment chochote ambacho unahisi kitakuwa sawa kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekizungumza. Angusha comment yako kwa chini hapo, andika, ongea lolote ambalo unahisi litakuwa sahihi kwa upande wako.